Baada ya kuondoka kwa Maalim Seif kwenda ACT Wazalendo na wewe kubakia ndani ya chama cha wananchi CUF, ulishawahi kuwasiliana naye au ameshawahi kuwasiliana na wewe na kuzungumza chochote?
Nani sasa?
Maalim, yani kuwasiliana na wewe kwa sababu ni mtu ambaye ulikopo katika upande wake kipindi cha mgogoro, yani baada ya yeye kutoka na kwenda ACT na wewe kuamua kutoa msimamo wako kwamba wewe unabakia ndani ya chama cha CUF, ulishawahi kuwasiliana naye au yeye kukupigia simu?
Mimi niseme nawasiliana naye, nisiseme niliwahi kuwasiliana naye, nawasiliana naye mpaka sasa. Na si tu Maalim, hata wakati wa mgogoro Profesa Lipumba alivyoacha chama, sikuacha kuwasiliana naye, sikuacha kabisa. Nilifanya jitihada nyingi ambazo hatuwezi kuzizungumza za kukutana na hao wazee, kuwakutanisha, kuangalia suluhu inakuwaje. Kwa mimi ni mtu ambaye moja, wale wazee wote na waheshimu, wote wamenilea kwenye chama hiki. Maalim kanilea kwenye chama hiki akiwa na nafasi yake ya katibu mkuu. Profesa Lipumba amenilea kwenye chama hiki akiwa mwenyekiti wa chama ambaye mpaka sasa ndio mwenyekiti wa chama. Tofauti zao hazinifanyi mimi nishindwe kujua mchango wao na thamani yao. Kwa vyovyote iwavyo, Maalim angekuwa ACT, angekuwa Chadema, angekuwa CCM, kwa namna alivyonilea bado ataendelea kuwa mzazi wangu na bado nitaendelea kutaka ushauri unaofanana wa kisiasa kutoka kwake. Na ni sawa na Profesa Lipumba kama nilivyokuambia, hata alivyokuwa ameamua kuachia ngazi kwenye nafasi yake ya uwenyekiti, mimi nilipata fursa nyingi za kuwasiliana naye. Hata ukimuuliza atakwambia nimekwenda nyumbani kwake zaidi ya mara 5 6, akiwa yeye amejengua na mimi nikiwa mbunge na niko upande huu wa Maalim, sikushindwa kwenda kupata busara, baraka za wazee, kuomba ushauri jambo gani wanaweza kufanya kumaliza matatizo. Kwa hiyo mimi sio mtu nekaa nikaogopa kuzungumza na mtu eti kwa sababu na tofauti ya mtizamo. Tofauti ya mtizamo mara wewe Dani, lakini hainifanyi nishindwe kuyafuata mazuri yanatoka kwa Dani. Mimi hata nikigombana na wewe, yale mazuri yako nitakufuata, nikwambia Dani, nimekuja hapa kwa serious issue hii. Zile la ugomvi wangu mimi na wewe ya kuhusu mwanamke tuliache pembeni, nataka tujadili kuhusu nchi sasa. Ili linakwendaje?
Okay, ni wazee wako kama unavyozungumza na wamefanikiwa pia kukulea. Kila mtu sasa hivi kwenye chama chake. Maalim yuko ACT, Profesa yuko CUF, wewe bado uko CUF, lakini unazungumza kwamba ni wazee ambao wamekulea na uko nao vizuri na unaendelea pia kuwasiliana nao. Unatamani siku moja kuwaona wanazungumza pamoja?
Sana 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 sana. Katika watu ambao wanatamani, mimi natamani sana. Ni ndoto ambayo si tu kutamani, mimi nilifanya juhudi kubwa, jambo ambalo inawezekana ulijui na watu wengine walijui. Katika juhudi za kutaka wazee wale wawe pamoja, inawezekana mimi nimefanya juhudi kubwa kuliko mtu yoyote ndani ya chama chetu. Kwa kusafiri kwa fedha zangu kwenda Zanzibar, kusafiri kwa fedha zangu kwenda kumwona Lipumba popote alipo. Nilishafanya mipango ya kumsafirisha hata profesa akutane na Maalim sehemu yoyote, wazungumze wao kuona namna ya tofauti hizi zinakwendaje. Kwa hiyo binafsi nimefanya juhudi kubwa mwanzo na naendelea na natamani hicho kitu siku moja kiwe kimeisha. At least tukae pamoja, tuzungumze lugha inayofanana, tuone ajenda zetu za kuiondoa CCM zikoje. Mimi natamani sana.
Ukipata nafasi ya kukutana nao wote kwa pamoja sasa hivi na wewe ukiwa kati, ni jambo gani unaweza ukalizungumza?
Nalo jambo la kuzungumza. Nalo jambo la kuzungumza kwa profesa. Jambo la kwanza la kuzungumza kwa profesa ni kwamba ni kumshauri. Profesa alikuwa anaikosoa serikali miaka ya nyuma vizuri sana with data. Katika watu ambao walikuwa wanaweza kuikosoa serikali kwa data kabisa, takwimu za kiuchumi na nini, ni pamoja na Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Alikuwa the best one in our country, ambayo kazi ambayo leo kama amepumzika, kule kukosoa kwake kwa kitaalamu ambako alikuwa anafanya na unayaona matukio ambayo yanafanywa na CCM ambayo tulitarajia at least viongozi wakubwa wa taifa letu kama kina profesa wayakemee, wayazungumzie, yamepungua. Kwa hiyo ningemkumbusha profesa dhamira yetu ikoje na nini tunatakiwa kufanya. Ningemkumbusha, lakini ningepata fursa ya kukutana nao wote pamoja, ningewaambia wote pamoja kwamba tunaweza kukaa chini tukaangalia namna gani ya kuzifuta tofauti, kwa sababu lengo letu ni kuiondoa CCM. Tuone namna gani tunaweza kufanya jambo la pamoja, aidha Maalim kurudi CUF, aidha kuungana vyama vya siasa tukafanya siasa ya solidarity, tukafanya coalition ambayo inaweza ikatupa tija baadaye.
Kwa jina naitwa Abdallah Amiri Mbau, ni mpambaji katika events tofauti, katika masherehe, maukumbini huko, na pia vile vile ni mpambaji ambaye nilipamba katika miaka miwili ya Icon TV. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi na ninawaahidi Nitapamba tena katika Disemba 22 kusherehekea miaka 3 ya Icon TV. Kwa nawaahidi wageni waalikwa tuje kwa wingi, tujitokeze kwa sababu kutakuwa na vitu tofauti, vitu mbalimbali, watapendeza. Nikiwa kama mpambaji na waahidi watapendeza zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo wageni tujitokeze kwa wingi katika kusherehekea miaka 3 ya Icon TV. Mungu atubariki, Mungu atujalie ifike siku hiyo tukiwa wazima wa afya. Kwa hiyo nawaomba tujitokeze kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi kusherehekea miaka 3 ya Icon TV.